Timu 69 kuanzia umri chini ya miaka 7 mpaka miaka 20, na wachezaji jumla katika hizo timu wamekuwa ni 1080. Lakini kipekee tunapenda sana kushukuru timu kutoka Uganda inayoitwa TOTT TOT ambayo imefika kuwakilisha nchi ya Uganda na mpaka sasa wanafanya vizuri sana, wameleta upinzani mkubwa. Lakini pia niko hapa nikitoa shukrani kwa serikali ya Uganda, maana tunaye mwakilishi yeye ambaye ni katibu mkuu wa ofisi ya waziri mkuu wa nchi ya Uganda, yeye ambaye amekuja kuangalia timu yake jinsi inavyofanya. Hiyo ni heshima kubwa sana sisi kama taifa. Malengo ni makubwa, ni kuchagiza utalii kupitia michezo, na hao wachezaji watapata nafasi ya kwenda kufanya utalii katika kisiwa cha Rubondo. Kwa hiyo nisiongee mengi saizi, kwa sababu tukio tunalotaka lifanyike hapa kwanza ni ya mechi ya ufunguzi ambayo itafanyika baina ya timu ya Uganda na timu ya Tanzania chini ya umri wa miaka 11 ambao watacheza kwa dakika 20, dakika 10 10. Kwa hiyo tunaamini kwamba mgeni rasmi ambaye amemwakilisha mkuu wetu wa wilaya ya Geita hata na mgeni rasmi kutoka pia Uganda watapata nafasi ya kuweza kuangalia hivyo vipaji, na baada ya hapo tutakwenda katika jukwaa kuu kwa ajili ya ufunguzi.
Tunaipongeza TFF na uongozi mzima kwa sababu ya kutoa ruksa mashindano haya yafanyike mkoani kwetu. Kwa upande wa vijana, sisi tuna programu nyingi za vijana. Ni kama mashindano kama haya tunaunga mkono kwa njia zote, kwa nguvu zetu zote kuweza kufanya mashindano haya ya vijana kwa ngazi zote, kwa sababu ndio kitalu ambacho kitaweza kutufikisha juu zaidi katika soka letu la mkoa, lakini pia kwa taifa.
Naitwa Frank Lucas, nasoma shule ya msingi Ukalanga. Mashindano haya yana faida kukuza uhusiano baina ya timu na timu na nchi na nchi.
Kwenu nyinyi yanaibua vipi vipaji vyenu?
Tunapofanya mazoezi na kukutana timu nyingine, yanaibua vipaji vyetu. Kuna wengine walikuwa hawajulikani kwao, wakishacheza hivyo unakuwa kipaji kimekua.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Monica Ruende, ni mwanafunzi wa Nyankumbu Girls na pia ni timu wa Nyankumbu Girls. Tunafurahia mashindano haya ambayo yanafanyika katika shule yetu. Wageni wote tunawakaribisha katika shule yetu. Tunatarajia mashindano haya kuna vitu vingi tutajifunza. Tuna imani kwamba tutashinda na tutainua vipaji vyetu kwa wote. Wanamichezo wote wenye vipaji wajitahidi, wasikate tamaa kuwa wanaogopa. Polepole ndio mwendo, wote tujikaze, tuna imani kuanzia hivi wote tutashinda. Tunaahidi kwamba vikombe vyote tutavibakiza Nyankumbu. Kwa hiyo tunajitarajia kwa ushindi na Tanzania nzima tutaibuka washindi.
Kutoka hapa kwenye uwanja wa shule ya Nyankumbu uliopo halmashauri ya mji wa Geita mkoani hapa Geita, ambapo leo kumezinduliwa mashindano ya East Africa Sport and Tourism kwa niaba ya kuinua vya watoto chini ya miaka 15 kutoka kwenye mkoa wa Geita na mkoa wa Arusha. Mimi naitwa Edson Mtanga wa Wasafi Media.